Uhali gani mtazamaji wa Azam TV? Afya na uzima ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, juhudi na mafanikio ni majaliwa pia. Mtazamaji wa UTV, kumbuka kutunza na kulinda vyanzo vya maji ikiwemo mito kwa maisha yetu ya sasa na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Nikukaribishe katika makala hii inayoangazia teknolojia mpya katika mkoa wa Shinyanga, chuo cha ufundi stadi Shinyanga, teknolojia ya uchongaji na ung'arishaji madini vito ambayo imeanza kushika kasi katika mkoa huu na kanda ya Ziwa. Kupitia makala hii tutakwenda kuona namna ambavyo teknolojia hii imeleta mapinduzi na kuongeza thamani ya madini vito yalikuwa hayapewi kipaumbele licha ya uwepo wake na kuizunguka jamii ya mkoa wa Shinyanga. Mwandaaji na mtayarishaji wa makala hii ni Kasisi Costa. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Mtazamaji, mkoa wa Shinyanga kwa mjibu wa takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu zinabainisha kuwa mkoa huo una jumla ya watu 2,241,299, sawa na wanaume 1,102,879, huku wanawake wakiwa 1,138,420. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa 26 ya Tanzania bara, ukiwa na wilaya tatu zenye halmashauri sita yenye ardhi ambayo ina rutuba ya kutosha, uoto wa asili na hali ya hewa ya kuvutia. Kwa ujumla, jiografia ya mkoa wa Shinyanga inaufanya kuwa mkoa wa kimkakati kwa uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini, ambapo shughuli za kiuchumi katika mkoa huu zimeendelea kuimarika kutokana na jitihada za serikali za kuboresha huduma mbalimbali za kijamii, miundombinu ya barabara, reli na umeme. Sekta ya madini ni moja ya sekta zinazochangia kwa kiwango kikubwa pato la taifa kutokana na shughuli za uzalishaji mali, ambapo uchangiaji huo hufanywa na wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Hii yote ikiwa ni sehemu ya kuboresha na kuimarisha uchumi wa taifa. Mtazamaji, katika makala yetu ya leo tunaangazia mafunzo ya uchongaji na ung'arishaji madini vito katika chuo cha ufundi stadi VETA Shinyanga, ambacho ni moja ya vyuo vichache nchini vinavyotoa elimu hii. Chuo cha ufundi stadi VETA Shinyanga kimeanzishwa mwaka 1989 kikiwa na lengo la kutoa elimu ya ufundi kwa watoto wa Kitanzania ili waweze kuwa na ujuzi wa ufundi katika maisha yao ya kila siku. Dhana ya uchongaji na ung'arishaji madini vito katika ukanda wa Ziwa Victoria ni jambo geni. Magu Mabelele ni mkuu wa chuo cha ufundi stadi Shinyanga.
Kwanza, jina rasmi la chuo hiki kimesajiliwa kama Shinyanga VTC, yani Shinyanga Vocational Training Center, ambayo hiki chuo kinasimama badala ya chuo cha mkoa wa Shinyanga, kwa maana ya kwamba chuo cha mkoa wa Shinyanga kinachotoa mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo chuo hiki kihistoria kilianza kuanzia mwaka 1989 kikiwa kiliasili jengo la ghala la mkoa ambalo lilikuwa ni jengo moja tu, lakini baadaye serikali iliwekeza mwaka 2008 iliwekeza fedha nyingi na ikajenga majengo haya makubwa na facility zote zilizopo hapa. Na chuo hiki kilivyoanza, kilianza kina fani moja, na baada ya maboresho hayo makubwa chuo hiki kikafikia kwa uwezo wa kuweza kuwa na fani 10 za kozi za muda mrefu. Fani hizo ambazo ni za muda mrefu ni tuna fani ya secretarial and computer, maana yake uhazili na kompyuta, lakini pia tuna fani ya ushonaji, ya ubunifu wa na teknolojia ya ushonaji na teknolojia ya nguo ambayo tunaita design sewing and cloth technology. Lakini pia baada ya hiyo fani tuna fani pia ya mitambo mizito. Kwenye upande wa mitambo mizito tuna kozi mbili. Kozi ya kwanza tuna kozi ya mechanics ambayo tunaita heavy duty mechanics, heavy duty equipment mechanics. Hii fani maana yake ni ufundi wa mitambo mizito. Ufundi wa mitambo mizito sisi tumespecialize au tumejikita zaidi katika mitambo hii ambayo inatumika migodini kuchimba, Mashambani, kwenye mashamba ya miwa, kwenye inayotumika kwenye kujenga mabarabara. Pamoja na hizo tuna kozi za muda mfupi zaidi ya 27. Fani hizi nilizozitaja 10, kuna zingine zinazalisha short course zaidi hata ya 2, 3 mpaka 4. Kutokana sasa na mahitaji ya wateja wetu na soko la ajira, tulivyojua ya kwamba kuna mahitaji haya. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda kwenye heavy duty mechanics pale tunafundisha kipande tu cha mfumo wa hydraulic. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni short course moduli zake zile.
Madini vito ni moja ya rasilimali zinazopatikana maeneo mbalimbali nchini, mengine yakionekana katika jamii, huku wengi wakiyafahamu yale yanayopatikana kwa wingi na kuchimbwa na wachimbaji wakubwa, ikiwemo madini ya almasi na tanzanite. Lakini yako madini vito mengine ambayo yapo katika jamii na jamii haijayafahamu.
Tunachakata madini ya vito mpaka kuyapa thamani. Kwa hiyo ni fani moja ambayo ni mpya katika, ni teknolojia mpya katika nchi hii, na kwa vyuo vya VETA nadhani chuo pekee ambacho kinatoa fani hiyo kwa nchi nzima. Kwa vyuo vya serikali viko viwili, kimoja kingine kiko Arusha, chuo cha Wizara ya Madini, lakini pia na hiki chuo cha VETA Shinyanga tunatoa fani hiyo ya kumchakata haya madini, kuongezea thamani madini ya vito. Madini ya vito labda nijaribu kueleza vizuri pale, kwa sababu inaweza ikawa haieleweki vizuri kwa watu wengine, kwamba tunapozungumzia madini ya vito au hizi gemstones, tunazungumzia madini ambayo hayawezi kuyeyushwa, ni madini magumu ambayo ni mawe, yanaweza kuwa mawe ambayo hayawezi kuyeyushwa. Kwa hiyo uchakata nani yake, usanifu wake wa kuyatengeneza, kuyaongezea thamani, unahitaji vifaa vya kuyakata. Sio tena kuyayusha na kuyatengeneza kitu fulani, maana yake yenyewe unayakata. Na madini hayo, kwa mfano Shinyanga hapa tuna almasi. Lakini ukienda Arusha tuna tanzanite, ukienda Morogoro tuna ruby, na inasemekana kwa watafiti yapo zaidi ya aina 300 ya madini hayo. Lakini madini hayo pia, hayo ninayoyataja mimi ni yenye thamani kubwa, lakini kuna madini hayo ya vito haya yapo kwenye maeneo yetu haya hata ya Shinyanga, ambayo tunaona ni mawe tu ya kawaida, lakini ni madini ambayo nayo yanaweza kuongezewa thamani pia, na ndio unaweza ukakuta limeongezewa thamani likawa katika ubora mkubwa kabisa, na ukalinunua kwa bei kubwa, kitu kidogo sana ukanunua kwa bei kubwa. Na pia katika sehemu hiyo sisi tunaweza kushirikiana na masonara sasa ambao wanatengeneza vitu mbalimbali kama vidali, pete na vitu mbalimbali kupitia hiyo fani ya gemstone cutting and polishing.
Changamoto ni moja ya kikwazo katika maisha ya kila siku. Magu Mabelele anaeleza kuwa moja ya changamoto hizo zinazowakabili katika fani hiyo ya uchongaji na ung'arishaji madini vito.
Sisi tunaamini changamoto ni daraja letu ambalo linaweza kutuendeleza, kutupeleka mbele zaidi. Labda tu changamoto ambayo nizungumzie ya ujumla ya kwamba tuna baadhi ya fani ambazo Watanzania kwa ujumla hawajazielewa kabisa, na inatokea changamoto hizo. Mwanafunzi anakuja hapa kusoma, wote wanataka kusoma kitu kimoja, tunataka hiki tu, wote wanaokuja wanataka wana mwelekeo huo mmoja. Sasa ukimwambia kuna kingine hiki hapa, anaona kama yani unamletea kama mbona kitu hiki mimi yani hauelewa umekuwa ni mdogo sana kuhusu mafunzo ya ufundi stadi kwa baadhi ya Watanzania. Hivyo kwa kupitia nafasi hii niseme ya kwamba fursa ya ufundi stadi kwenye maeneo yetu au kwenye vyuo vyetu hivi ni pana zaidi. Kwa Watanzania wapate kujifunza kwanza kujua nini kilichopo na fursa zilizopo kwanza, kabla hajaja tu kwa mkumbo wa kwamba mimi nilisikia mtoto wa fulani amesoma hiki na mimi nataka kusoma hiki.
Mhandisi Masabi Masunga ni mwalimu wa fani ya madini na ujenzi katika chuo cha ufundi stadi VETA Shinyanga. Anabainisha kusudi la uanzishwaji wa kitengo hicho katika chuo hicho yenye lengo la kuhakikisha kwamba licha ya madini vito kuwepo mkoa wa Shinyanga, yanasanifiwa na kung'arishwa katika eneo hili.
Kihistoria, fani ya ung'arishaji na madini vito ilikuja ili kuendana na sera ya serikali ya kusafisha au kuongeza thamani madini Kabla hajasafirishwa kwenda nchi zingine. Na VETA kama taasisi ikaona ni fursa ambayo inaweza kaitumia ili kuweza kufundisha watu au wanafunzi waweze kuifahamu fani hii au waweze kuongeza nguvu kazi kwenye serikali pale ambapo wanakuwa wamehitimu mafunzo yao. Kwa hapa Shinyanga ambapo ndo fani ya ukataji na ung'arishaji madini vito inapatikana kwa level ya VETA yote, tunafanya shughuli ya ukataji na ung'arishaji madini vito kwa kuchukua wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 na kuendelea ili waweze kujifunza fani hii. Kienda zaidi kihistoria, fani hii imeanza mwaka 2017 kwa kuchukua wanafunzi wa fani ya muda mrefu, ambapo wakati wanaanza mwitikio haukuwa mkubwa sana. Tulikuwa takriban na wanafunzi 12 wakati wanaanza, lakini kadri tunavyoendelea wanafunzi wanazidi kuongezeka, kwa maana fani inazidi kutangazika na wanafunzi wanazidi kuongezeka. Kwa mwaka 2020 wanafunzi waliongezeka zaidi wakafika wanafunzi 15. Mwaka 2021 tulikuwa na wanafunzi 19 na kwa sasa hivi tuna wanafunzi 14 na 19 wa level 2.
Mhandisi Masabi anasema kuwa madini vito ni mojawapo ya madini yasiyoathiriwa na jua, hivyo kuchakata na kung'arisha inaongeza thamani.
Madini ambayo tunaongezea thamani kwa kuyakata na kuyang'arisha ni madini ambayo tunaita ni madini vito. Madini vito ni madini ambayo hayaasiliwi zaidi na jua. Hayaasiliwi na jua. Kwa hiyo tunasema ni madini vito ambayo wanayakata kwa kuyaongezea thamani ili aweze kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikauzika kwa thamani kubwa, tofauti na ambavyo ungeuza bila kulichakata au kuling'arisha. Kwa madini ambayo yanajulikana, na kwa sababu madini haya yanagawanyika katika sehemu mbili, kuna madini vito yenye thamani kubwa zaidi, lakini kuna madini vito yenye thamani ya kawaida. Kwa mfano, madini vito yenye thamani kubwa zaidi tunayoyafahamu na watu wengi wanayafahamu ni kama almasi ambayo yanapatikana katika hapa Shinyanga, yanapatikana mgodi wa Mwadui. Hayo tunasema ni madini vito yenye thamani kubwa. Madini vito yenye thamani kubwa mengine tunasema ni Tanzanite ambayo yanapatikana Arusha. Yale yenyewe ni sehemu ya madini vito ambayo yana thamani kubwa. Lakini pia tuna madini vito mengine ambayo yanaweza kuwa hayajulikani sana, lakini pia yana thamani kubwa. Mfano ruby. Ruby na yenyewe ni sehemu ya madini vito yenye thamani kubwa. Tuna madini vito mengine ambayo hayajulikani zaidi kama alexandrite. Hayo pia ni madini vito. Lakini kwa ujumla tuna madini vito ya aina nyingi. Tuna madini mengine tunaita amethyst, tuna madini tunaita quartz, kuna madini tunaita opal, kuna madini tunaita black tourmaline. Kwa hiyo ni madini ambayo ni aina nyingi, na hivi tunajipambanua zaidi ili watu waweze kujua. Wakati mwingine haya madini yanaweza kuwa yanapatikana kwenye mazingira ya kawaida, lakini mwananchi kwa kutojua kwamba haya madini yana thamani gani, anaweza kawa anachukulia ni madini ya kawaida, lakini madini vito haya yanauzika kulingana na thamani yake. Kuna mengine yanauzika kwa kilo, kuna mengine yanauzika kwa tani, kuna mengine yanauzika kwa namna mbalimbali kulingana na thamani ya madini hayo.
Masabi anasema kuwa licha ya uwepo wa madini vito katika mkoa wa Shinyanga, bado jamii kubwa ya mkoa huu haijaona umuhimu wa kuongeza thamani ya madini kulinganisha na mkoa wa Arusha ambao shughuli hii ilianza miaka kadhaa iliyopita kutokana na uwepo na uzinduzi wa awali wa madini aina ya Tanzanite.
Changamoto ambazo zipo kwenye fani hii, pengine changamoto kubwa inaweza ikawa ni kwamba ni wananchi wengi kutokuwa na elimu kubwa juu ya umuhimu wa fani hii, pengine labda kulingana na mazingira. Kwa mazingira ya Shinyanga, watu wengi sana bado hawajawa na elimu kubwa inayohusiana na umuhimu wa kuongeza thamani madini vito. Nimewahi kutembelea mkoa wa Arusha kidogo, wenyewe wanaona umuhimu zaidi wa issue za uongezaji madini vito, labda kwa sababu ya uwepo wa mgodi wa Tanzanite, ambapo pia na uwepo wa sehemu za utalii, bidhaa ambazo zinatokana na madini vito zinakuwa na soko zaidi na watu wanapata fursa ya kuona kwamba kumbe haya madini vito yana thamani kubwa zaidi. Lakini kwa mkoa wetu wa Shinyanga, namna ya kuona kwamba haya madini vito yana thamani ya namna gani bado haijawa kubwa, labda kwa sababu ya kutokuwa na wageni ambao wanaleta changamoto kwenye uonaji wa kwamba haya madini yana thamani kiasi gani.
Mtazamaji, mwaka 2023/24 Wizara ya Madini iliwasilisha na kupitisha bajeti yake ya fedha ambayo ina vipaumbele mbalimbali, ambapo itatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele ikiwemo kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa, kuendeleza madini muhimu na madini mkakati, kuendeleza na kusogeza huduma za ugani kwa wachimbaji wadogo, kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani madini, kuhamasisha uwekezaji na biashara katika sekta ya madini, sambamba na uanzishwaji wa minada na maonesho ya madini vito, na kuziongezea uwezo taasisi zilizo chini ya Wizara ya Madini ili ziweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Robert Onesimo ni mwalimu mtaalamu wa madini vito katika chuo cha ufundi stadi VETA Shinyanga. Hapa anatueleza na kutuonyesha aina mbalimbali za madini vito yanayopatikana katika mikoa mbalimbali ikiwemo ukanda wa Ziwa na mkoa wa Shinyanga.
Kwenye meza yetu tuna baadhi ya madini ambayo tunashughulika nayo katika swala zima la ukataji na ung'arishaji wa madini. Maana yake tukishakata na kuyang'arisha tumeongezea thamani. Na hapa kuna madini ambayo bado hayajakatwa na kung'arishwa, lakini kuna madini ambayo hayajakatwa, yameshakatwa na kung'arishwa. Na tukizungumzia madini vito ambayo sisi tunahusika nayo katika swala zima la ukataji na ung'arishaji ni madini magumu. Madini magumu kama vile tanzanites, almasi, ruby, sapphire, quartz, amethyst na madini mengi zaidi ya 5,000 ambayo tunahusika nayo katika swala zima la ukataji na ung'arishaji. Lakini kabla hatujafanya shughuli ya ukataji na ung'arishaji, tunatakiwa tuyatambue ni aina gani ya madini na sifa zake. Na hapo unavyoona kuna baadhi ya vifaa ambavyo tunavitumia katika swala zima la utambuzi wa madini, ambayo kuna kifaa ambacho kinatusaidia kutambua ugumu wa jiwe, ambacho hichi kifaa kinaitwa hardness picks. Hiki ni mahususi kwa ajili ya kutambua ugumu wa jiwe, kwamba dini letu lina ugumu kiasi gani, hivyo basi linaweza likatusaidia katika swala zima la ukataji na ung'arishaji. Na hivi ndio vifaa vinavyotusaidia kutambua ule ugumu wa jiwe. Tunatumiaje? Tunatumia kwa ku scratch. Ukiscratch kuna ratio ya namba ambayo inakuwa inatusaidia kutambua kwamba hili dini letu lina ugumu kiasi gani. Kwa mfano kuna 7 na 6. Ukitumia 7 ikakwanguka, maana yake ile dini lina ugumu wa kiasi cha hiyo namba. Ukitumia namba 6 ikagoma, maana yake lile dini halina uwezo halina ugumu wa kiasi hicho ambacho ipo kwenye hii hardness peaks. Tuna amethyst, tuna smoky quartz, tuna emerald glass, kuna marble, kuna rose quartz, kuna moldavite, kuna citrine. Hizi zote hazijakatwa wala kung'arishwa. Zikishakatwa na kung'arishwa zinakuja kuwa katika muonekano huu. Kwa mfano black tourmaline ikishakatwa na kung'arishwa inakuja kuwa kama hizi hapa. Lakini tuna quartz ambazo bado hazijakatwa wala kung'arishwa. Hizi zikishakatwa na kung'arishwa zinakuja kuwa na muonekano huu hapa. Hivyo basi ile amethyst na yenyewe ikishakatwa na kung'arishwa inakuja kuwa katika muonekano huu. Lakini hivi vyote tunavifanya kwa msaada wa mashine ambazo zinatusaidia katika utendaji kazi wetu. Na katika jamii hii ya madini kuna madini ambayo yana uwezo wa kupitisha mwanga, kuna madini ambayo hayana uwezo wa kupitisha mwanga. Ukitazama huku hii column, kuna madini ambayo ni madini ambayo yanapitisha mwanga, lakini hapa ni madini ambayo hayana uwezo wa kupitisha mwanga. Mari hapa ni iko face ya kwanza ni mashine ambazo zinapitisha, I mean zinaitwa Ultratech machine ambazo tunazitumia kwa ajili ya ukataji na ung'arishaji wa madini vito, lakini ni mahususi kwa ajili ya kukata madini ambayo yana uwezo wa kupitisha mwanga ambazo tunaziita transparent stone. Kwa mfano ni miongoni mwa mashine ambazo huwa zinatusaidia kukata jiwe letu kwa kuform angle na kuform shape ya jiwe. Kwa mfano unaweza ukatengeneza shape ya round, lakini hiyo shape ya round ikawa na angle tofauti tofauti, na zile angle zinakuja kutusaidia kureflect mwanga na jiwe letu linakuwa linaonekana katika muonekano mzuri.
Mtazamaji wa UTV na Azam TV, vijana ndio wanufaika wakubwa wa fani hii ya ukataji na ung'arishaji madini vito.
Hapa wanabainisha namna fani hiyo inavyokwenda kuwasaidia kubadili maisha yao.
Kiukweli hii fani naipenda, kwanza toka moyoni naipenda na sijasukumwa na mtu kwamba kuja kufanya, lakini kimazingira ambayo mimi nimekulia, nilipenda sana kujua kutengeneza urembo, kutengeneza mapambo na vitu vingine kama heleni, cheni. Kwa hiyo kitu ambacho kimenisukuma kuja kutengeneza hapa hii na kufanya hii fani. Cha kuwashauri vijana wenzangu kama vijana wenzangu, hii fani kwa kweli ni nzuri. Kwanza sasa hivi Tanzania yetu imejiwekeza katika madini, na madini ambayo tunatafuta na kuyatengeneza yanapatikana kwenye migodi mbalimbali ambayo inapatikana nchini Tanzania. Na migodi sasa hivi Tanzania yetu inaendelea kugundua migodi mbalimbali mingi. Kwa hiyo cha kuwashauri vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi, waingie katika hii fani ya ukataji na ung'arishaji wa madini, maana ndio ndoto yao ilipo. Wasije wakakaa tu nyumbani kwa kutegemea labda kwamba watapata kitu chochote, lakini kumbe maisha yao yapo mikononi mwao. Kwa hiyo nawashauri wajitokeze kwenye hii fani, ni nzuri, na wasije wakafikiri labda kwamba watakosa ajira wala watafanya kazi bure pasipokuwa na ajira. Ajira nataka niwaambie ipo na mafanikio yetu yapo mikononi mwetu. Kwa hiyo vijana wenzangu, jitokezeni kwa wingi, muende popote pale kwenye chuo ambacho kinajihusisha na hii fani, mfanye, mtengeneze, maana mikono yenu ndio maisha yenu kwa siku zote. Kwa hiyo ninachowaomba, jitokezeni. Kwa mimi hapa ninafanya ukataji, kwa mfano nimefanya ukataji kwenye hii mashine nikapata kitu kama hiki. Kwenye hiki kitu nimekitoa, yani nimekitoa kwenye lafu ambalo jiwe halijafanywa ukataji wowote wala ung'alishaji wa aina yoyote, lakini mimi nimeweza kulitengeneza shape kama hii hapa. Shape hii ni oval, nimetengeneza ili inisaidie mimi kutengeneza pete, kutengeneza cheni na kutengeneza kitu chochote ambacho mimi nakihitaji.
Kilichonihamasisha na kunivutia katika fani hii, nilipenda sana siku moja niwe mng'alishaji madini. Nilivutiwa sana na vitu vya urembo kama vile cheni, vidani. Kwa hiyo ndoto yangu siku moja nilipanga kuwa nije niweze kutengeneza vitu kama hivi. Kwa hiyo niko hapa kwa lengo la kukamilisha malengo yangu. Pia fani hii ni fani ambayo ina opportunity nyingi sana, tofauti na labda tofauti na ung'alishaji tu, pia kuna utambuzi wa madini. Kwa hiyo fani hii pia katika ung'alishaji wa madini ina maana kuna utambuzi wa madini. Utafahamu kuwa dini hili lina ugumu gani, pia dini hili lina uwezo wa kufanya kazi sehemu gani. Kwa hiyo katika utambuzi wa madini pia kuna fursa nyingi ambazo ziko na tunazoweza kuzipata kupitia utambuzi wa madini. Kwa mfano, kuna fursa nyingi katika sekta mbalimbali, sekta za watu binafsi, makampuni binafsi, pia na sekta za serikali. Katika sekta za makampuni binafsi, kwa mfano migodini, pia unaweza ukaajiriwa kwa ajili ya kutambua madini, au katika sekta za kiserikali unaweza ukaajiriwa katika kitengo cha utambuzi, pia kitengo cha utambuzi, pia kitengo cha uongezaji thamani madini.
Nilikuja kujifunza fani ya ukataji na ung'arishaji madini vito kwa sababu hii fani niliipenda toka zamani. Sasa hapa tunajikita na ukataji na ung'arishaji madini vito kama mnavyoona tunavyofanya hivi. Natarajia ninapokuwa nafanya hii fani ya ukataji na ung'arishaji madini vito inaweza kunisaidia hata mbeleni katika maishani mwangu.
Mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika fani ya ukataji na ung'arishaji madini vito. Napenda fani hii sababu unaweza kupata kwa ajira, ajira zinapatikana kwa haraka na pia unaweza kuajiriwa katika makampuni au kwa mtu binafsi.
Mtazamaji, mkoa wa Shinyanga ni moja ya mikoa nchini yenye rasilimali kubwa ya madini kwa kuwa na aina mbalimbali za madini ikiwemo na uchimbaji mkubwa na mdogo, ambapo mkoa huu Unayo migodi mikubwa miwili ya Barrick Bulyanhulu na Mwadui unaochimba almasi, sambamba na shughuli za uchimbaji mdogo na wakati ambao umekuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa na pato la mtu mmoja mmoja. Teknolojia ya ung'arishaji na uchongaji madini vito si teknolojia mpya hapa nchini. Uwepo wa taaluma hii ya uchongaji na ung'arishaji madini vito katika chuo cha VETA Shinyanga imekuwa moja ya msaada na maboresho ya kuongeza na kupanua wigo wa ajira kwa vijana mbalimbali nchini, huku ikichangia kupunguza kiwango cha vijana kukosa ajira. Madini vito ni madini yanayopatikana kando ya maeneo yetu ambayo mengi yalikuwa hajapewa thamani. Sasa kupitia uwepo wa fani hii yanakwenda kuongezewa thamani na jamii kuona umuhimu wake.
Hii ni facet machine kama jinsi tulivyoitaja. Hii ni mashine ambayo inatumika kuchonga mawe ambao yana uwezo wa kupitisha mwanga. Kwa mfano ile hapa juu hapa. Hii ni quartz. Kwa ile jiwe lina uwezo wa kureflect mwanga. Kwa hiyo hapa kwenye hii mashine kazi yake ni kuling'alisha pia na kulitafutia engo ambazo sasa ndo kama hapa nisha sete tayari engo yangu. Hapa ninaitafuta engo ya 27. Kwa hiyo ninachofanya hapa ni kuichonga engo yangu ambayo ninaitafuta ili jiwe liwe na engo gani. Kwa hiyo katika uchongaji hapa kuna maji ambayo yananisaidia pia kupunguza vumbi au kulifanya jiwe langu lisichemke endapo nikiwa nimelishika.
Mtazamaji, bila shaka umepata mengi kupitia makala hii iliyokuwa ikiangazia teknolojia mpya katika mkoa wa Shinyanga ya uchongaji na ung'arishaji madini vito, teknolojia ambayo imeanza kushika kasi katika mkoa huu na ukanda wa Ziwa. Mtayarishaji na mwandaaji wa makala hii ni Kasisi Costa. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa UTV, burudani kwa wote.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.